Raphael Masunga Chegeni anaweza kuwa yuko Msekwa. Atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa. Mheshimiwa Raphael Michael Jafar ajiandae. Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni. Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa atafuatiwa na Mheshimiwa Raphael Michael Jafari. Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi ya kuchangia hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Na awali kabisa nichukue na fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri lakini na kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu. Nichukue fursa hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Wakuu, watendaji wote katika Wizara ya Viwanda na Biashara kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Bagamoyo kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya EPZ. Maeneo haya ni mengi na makubwa, na baadhi ya maeneo haya bado hayajalipiwa fidia takriban sasa hivi miaka 11 tangu ambapo ametwaliwa. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja Bagamoyo kufungua kiwanda cha Elvin mwaka 2017 alitoa maelekezo kwamba maeneo yote yale ambayo hayajalipiwa fidia wananchi warudi katika maeneo hayo, waendeleze maeneo yao na waweze kujipatia faida na maeneo hayo. Ila sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kikwazo. Wananchi hawa wanaporejea katika maeneo hayo na kutaka kupima maeneo na kuyamiliki maeneo hayo, halmashauri ya wilaya inawagomea kupima maeneo. EPZ nayo pia haikubali maeneo hayo yapimwe na wananchi wayamiliki kama ambavyo wangependa. Na hoja ni kwamba bado GN ya serikali inaelekeza kwamba maeneo hayo ni maeneo ya EPZ. Kwa hivyo mradi tu GN inaonyesha hivyo, kwa hivyo maeneo hayo bado hawawezi wananchi wakayatumia kama vile maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo ameyatoa. Sasa Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo haya miaka mitatu sasa au zaidi, sema mwaka wa 4 umeenda, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ndio maelekezo ya mwisho katika miongozo ya nchi yetu. Mimi namuomba Mheshimiwa Waziri Makini Bashungwa, kijana mchapakazi, asimamie kwa umakini sana kazi hii ya kuandaa GN ili kuyaondosha maeneo yale yote ambayo hayajalipiwa fidia kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, basi maeneo haya yarudi kwa wananchi wayaendeleze, na kwa wale ambao wangependa kuyauza maeneo hayo kwa watu wengine, basi yawafaidie kwa kuyauza maeneo hayo kwa watu wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba GN hii ambayo Mheshimiwa Waziri aiandae pia iondoshe maeneo yale ya mradi wa EPZ awamu ya pili ambao una jumla ya hekta 3338. Eneo EPZ awamu ya pili, maeneo yote ambayo yanaangukia EPZ awamu ya pili, moja, hayajatathminiwa; namba ya pili, hayajapimwa; namba tatu, hayajalipiwa fidia. Kwa hivyo nayo pia yanaangukia katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba maeneo haya hayajalipiwa fidia, kwa hivyo basi yarudi tu katika mikono ya wananchi waendelee kuyatumia na wafanye kazi nyingine katika maeneo hayo. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa naibu, namuomba sana Mheshimiwa Waziri ajitahidi kwa juhudi zake zote, yeye ndio mwenye dhamana katika jambo hili na utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, basi atekeleze ili wananchi wasipate unyonge, kwa sababu sasa hivi jimboni wananchi wanalalamika sana kwamba nani kwani mkubwa katika nchi hii ikiwa Mheshimiwa Rais wetu ametupa maelekezo haya, lakini ukienda halmashauri wanakataa, EPZ wanakataa, nani mwingine aje kusema neno ambalo wanaweza kukubali likatekelezwa zaidi ya yale ambayo tumeelezwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la fidia ya wananchi wa Pande na Mlingotini wanaopisha mradi wa bandari ya Bagamoyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wananchi takriban 687 wamehakikiwa mapunjo yao Ya fidia na mthamini mkuu wa serikali baada ya TPA kuilipa fedha ofisi ya mthamini mkuu. Lakini wananchi hawa mpaka leo baada ya kuhakikiwa bado hawajalipwa fidia zao stahiki. Na iomba serikali yetu tukufu ifanye juhudi kuhakikisha kwamba wanalipwa wananchi hawa mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna suala la makazi mbadala kwa wananchi ambao wanapisha mradi wa bandari, na wananchi hawa waliahidiwa na serikali kupitia barua ya mkurugenzi mkuu wa EPZA tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2014 kwamba watahamishiwa katika shamba la Kidagoni Bagamoyo ili waondoke kwenye mradi huo. Takriban kaya 460 zenye wakazi 1670 itabidi waondoke. Kwa hivyo kijiji kizima cha Pande lazima kiondoke na sehemu ya kijiji cha Mlingotini kiondoke. Wananchi hawa hawatakuwa na mahali pengine pa kwenda kwa kuzingatia kwamba Bagamoyo ni ndogo na haina ardhi ya kuwapa ya kuwawezesha wananchi hawa kuhamia katika maeneo yoyote yale ambayo watakayopenda. Mheshimiwa Naibu Spika, najua kengele imelia, muda wangu umeisha, na kushukuru sana kunipa fursa hii. Namtakia kila laheri Mheshimiwa Waziri, na natakia kila laheri serikali ya awamu ya tano katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Kawambwa. Nilikuwa nimesha